Unataka nyimbo gani?
Ngoja nikuwekee bati. Ngoja nikuwekee kibati. Weka Bluetooth.
Ah, Bluetooth, subiri, subiri. Subiri. Huyu wa kwetu huyu. Tayari buti. Subiri. Subiri. Weka tayari buti. Huyu wa kwetu huyu. Ah, si mzigo uko huko.
Msanii mwenyewe mbona wenge?
Hivi 6. Hiyo hiyo.
Haya, tulieni sasa msikie basi. Weka kibati. Asante babu. Oya, huyu kama sana aliyomo
Kama kawaida.
Yaliyomo yamo. Eh?
Wewe unaimba piano.
Hamna kitu. Sasa hawezi kuimba.
Oya, kumbe haimbi wanangu.
Kumbe hamna kitu humu. Unaweza? Eh? Kwa sasa kiroboti leo huwezi kuimba. Hamna kitu humu.
Story hapo hapo maswali nini? Hapa hapa ochi. Pita.
Da,
Okay, ili kipindi kiko live au sio kwenye genge au sio? Si mrefu au sio bwana? Wangapi wanasikiliza genge? Wewe unasikiliza genge? Katika genge kitu gani ambacho unapenda kusikiliza? Mzee baba, wewe unasikiliza kipindi cha genge cha EFM? Kitu gani ambacho unapenda kusikia kwenye kipindi cha genge?
Kipindi ambacho nachopenda mimi kusikiliza cha EFM, kipindi cha genge ni Azime Sikio.
Niazime Sikio.
Yes.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwenye Niazime Sikio?
Kiukweli kitu ambacho ninachopenda mimi ni Azime Sikio ni story ya simulizi za aina mbalimbali.
Simulizi za aina mbalimbali.
Yes.
Alright, mkasa gani ambao unaukumbuka ambao ushawahi kuupita kwenye Niazime Sikio mpaka leo umegusa akili yako au mpaka leo unao kichwani kwako unatafakari kwamba ilikuwaje kwaje?
Bwana, ni mikasa mingi.
Mikasa mingi.
Lakini ninachokumbuka kuna story moja ilitokea. Yule mshikaji alikuwa anafundishwa ishu ya ujambazi.
Ndio.
Sawa? Lakini yeye alikuwa anafanya ile kazi bila kujua.
Ndio.
Sawa. Nakumbuka ile story ilianzia nahisi kama Morogoro hivi.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Ikaja kutokea yule mshikaji, yeye alikuwa anafundishwa. Baadaye wameenda kule Morogoro wakamvamia yule mama, walipomvamia yule mama, sawa. Baadaye ikafikia hatua kipengele cha mojawapo pikipiki ilipata ajali.
Naam. Ajali.
Sawa eh?
Naam.
Baada ya kupata ajali, yule mshikaji akasema hivi kwamba mwenzetu amekamatwa au pikipiki imeharibika, kwa hiyo sisi tusikubali huyo mwenzetu afanyaje, akamatwe, tuhakikishe sawa, tumuokoe, Tunarudi nayo sawa.
Tunarudi naye.
Huyu tukimwacha ishu itafanyaje?
Itaharibika hiyo.
Itaharibika, sawa. Baadaye ikawa imeenda ikawa anapigana.
Eh, bwana leo tunasimuliwa eh.
Sawa, huyu anapiga na anapiga, huyu anapiga, sawa, wanajibizana.
Huyu anapiga, wanajibizana.
Wakati yule nasi kama alikuwa mama ndio alikuwa bosi, na anafanyaje, anawindwa, sawa. Lakini ikafikia hatua ya mwisho, picha ya mwisho kabisa, Huyu mmoja wapo alikamatwa.
Nisikupeleke mbali sana.
Yes.
EFM tarehe 23 tuna jambo zito hapo Nangwanda sijaona. Wewe kama shabiki wa EFM, msanii gani? Tuko na wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli. Msanii gani ambao unasubiri kumuona? Ndio basi. Msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye unatamani kumuona kwenye jukwaa la muziki mnene 2022? Mwingine mbali na wewe. Yeah. Nikikupa nafasi uchague ngoma mbili tatu ziende kwa wanao, unachagua ngoma gani sasa hivi kwenye game?
Ndio basi.
Ndio basi. Yes.
Kinata.
Kinata MC.
Sawa.
Yeah.
Wa pili Ibra Konde Boy mtoto wa kusini. Bwana, wadau wote hapo
Niitie wanao watatu hapo. Waje wasogee pale, wanao karibu watatu wasogee na ngwana hiyo siku tarehe 23.
wanao karibu. Kwanza mimi mwenyewe
Yeah. Unasogea hapo.
lazima nisogee.
Hakuna kiingilio. Wewe sogea. Tafuta mzee baba mwingine.